Mtazamaji wa Lokoma TV, aliye mbele yako ni gwiji legend ambaye bado anaishi, ni Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa timu zote za taifa kuanzia vijana mpaka senior, lakini pia ameitumikia kwa kiwango cha juu kabisa klabu ya Simba, lakini pia amecheza soka la ughaibuni, amecheza Arabuni, amecheza Rwanda, amecheza Zimbabwe mpaka Afrika Kusini, na sasa ndiyo kocha mkuu alibeba matumaini ya Watanzania takriban milioni 60 na kwenye mashindano yanayofanyika kule nje ya nchi ambako timu yetu ya taifa ya soka la ufukweni inakwenda kucheza. Boniface Pawasa Kitasa, mimi binafsi kwanza nimeshuhudia ile Simba inaiua Zamalek.
2003.
Sidhani kama kuna Simba ambayo ilikuwa ina 90% ya wazawa ambayo ilicheza kwenye ubora ule. Simba hii inapigiwa kelele sasa hivi, ina wachezaji wengi wa kigeni ambao wanaongeza ndimu na kupata ubora. Nimekuona pale ukiwa na kina Amri Said, umecheza kina Victor Costa, kina Christopher Alex RIP ambaye sasa hivi tunaenda duniani na kina Ulimboka. Simba yenu ile, na ndo nyinyi mkiwa na James Yanga mlifanya makubwa pale Misri, Juma Kaseja akiwa bado kinda goalkeeper, lakini ndo nyinyi mkaja kwenye timu yetu ya taifa mkacheza muda mrefu sana sana sana, kiwango ambacho kwa hakika wewe ni gwiji sana. Lakini leo nataka tuzungumzie gwiji mwingine ndani ya kikosi cha Simba. Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa vijana wako ambao umewaona tangu unakuwa na umekuwa sehemu ya kumshauri mara nyingi sana, na yeye hafichi hichi kitu. Tumeona Simba amempa asante kwamba umefika mwisho. Kumezuka mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mchezaji alicheza alitumikia ndani ya brand ya Simba takriban miaka 10 na 11, ukishangaa ile akiwa youth karibia inafika 10 10 na 10 na ndio.
Miaka 11, 11, 12, 10, 12.
Watu wengi wanaamini kwamba Jonas Gerard Mkude ni icon kwa wachezaji wa Simba hasa wazawa. Yeye ndio mwenye umri mkubwa kwa Simba hii, na waliamini kwamba Simba ilikuwa na uwezo wa kujiandaa kutoa namna yake ya kuondoka klabu ya Simba. Kwa daraja lile ambako Simba wamecheza, Jonas Mkude, Simba inapoteza aina gani ya mchezaji uwanjani?
Mimi niseme tu, unajua wasema Waswahili wanasema wakati ni ukuta. Wakati ni ukuta, lakini mimi niseme Jonas ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi, mmoja ya viungo bora zaidi. Tukizungumza miaka 10 ndani ya klabu ya Simba, it's not a joke. Sio rahisi kaka kukaa hizo timu kwa muda ambao Jonas amekaa. Me have been there, I'm working there. I know there. Changamoto ni nyingi, mkinzano ni mkubwa, mvutano ni mkubwa baina ya mashabiki wa Simba. What they need, they need positive every day. They don't need excuse, hawahitaji chochote sababu. Wao wanahitaji faraja, wao wanahitaji matokeo, wao wanahitaji performance. Kwanza nimshukuru Mkude kwa uvumilivu, stahimili. Amepitia changamoto nyingi, amepitia majanga mengi, sote tumeyapitia. Nitakwambia baadhi ya adhabu ambazo Mkude amewahi kupewa, mimi nimewahi kupewa. Mimi niliwahi kuingizwa kwenye hujuma, nimeonekana kiongozi wa Yanga, nikasimamishwa kama Mkude alivyopewa barua kipindi fulani, akasimamishwa, baadaye akarudishwa. Mimi hizi nyakati zote nimezikuta, so I have experience of nini ambacho Mkude amepitia. Lakini kwa heshima, kwa miaka 12 ni turufu ya kipekee. Kwa mchezaji anaweza kuwa mchezaji sasa hivi amekuwa kiongozi. Mkude anaweza kuwa kiongozi kwa maana anaijua Simba in and out. Anajua nini Simba inataka, anajua mashabiki wa Simba wanataka nini, anajua viongozi wa Simba wanataka nini, anajua aina ya treatment yote inayotakiwa kufanya ndani, anajua mchezaji unayetaka kuja kucheza Simba uje ukijua kwamba Simba. Kwa hiyo angeweza kuwa sehemu ya ushauri kwa wachezaji wanaokuja hao wageni au wachezaji wadogo wanaokuja kupanda. So Simba ingeweza, nafikiri Simba inaweza kufanya utaratibu huo baadaye. Nafikiri hili lipo katika hali ya kibiashara zaidi na silioni kama lipo katika hali ya kuto kumtendea haki Mkude. Ninaamini Simba kwa wachezaji ambao wamewapa mkono wa kwaheri ni wachezaji ambao wanastahili kwa namna moja au nyingine kuweza kufanyiwa kitu ili kutengeneza motivation kwa vijana wanaokuja kuichezea Simba kwamba mimi na mimi siku moja nikiondoka Simba basi nitapewa heshima ya kipekee. Ninaamini Simba watakuja na another idea na wazo jingine la kuweza kufanya kitu kwa hawa malejendari ambao kwa namna moja au nyingine wameitumikia Simba katika jasho, furaha na shida, na wamepita kwenye changamoto nyingi. Wakati Simba ilipokuwa inateteleka walikuwepo, Simba inafanya vizuri walikuwepo, walishiriki vizuri, waliperform vizuri. Kila binadamu ana changamoto zake na mapungufu yake, lakini ikifika sehemu lazima itafutwe namna ya heshima ya kuweza kuwapa mkono wa kwaheri hawa vijana. Kwanza mimi namshauri atulie. I have a passion.
Atapata washauri wengi sana. Sasa hivi ni sawa wanasema mbwa anayepigwa miruzi mingi anapotea. Atapata washauri wengi, wapo watakaokuwa wameumia, wapo watakaokuja kuwa marafiki wa kweli, wapo watakaokuwa kuja kuwa marafiki wa kumshauri ndivyo sivyo, wa kumsifia, lakini wakiwa hawana ukweli. Ajue kwamba hawa walikuwa washauri au marafiki wazuri wakati yuko Simba, wakati anacho. Hichi ni kipindi mimi through my experience nje na mpira, ni kipindi ambacho Mkude anatakiwa atafute mshauri wake wa kweli, ikiwezekana akawe ndugu yake wa damu, kwa maana huyu ndio atakayebaki naye kwenye maisha haya baada ya Simba. Akubaliane na hali, wakati umefika, wakati ni ukuta, apokee hiyo hali, arudi no more downs, akubali kwamba maisha yale yaliyokuwa anaishi Simba sio hayo tena atakayoishi sasa. Akishakubaliana na hiyo hali yake, aboreshe discipline yake. Mtakia kila la heri. I love my young brother. I know he's a good man. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiniomba ushauri, mchezaji ambaye amekuwa akisikia ushauri wangu. Bahati nzuri nakaa naye mitaa ya Sinza, tumekuwa tukikutana katika vijiwe vya kahawa, tunapiga viwanjani Sinza, Sinza Star, tunafanya mazoezi pamoja. So ni kijana ambaye ukimshauri akiwa anapata changamoto anaweza akanipigia, brother, una hili na hili na hili. Mimi nitakwambia mimi ni mtu ambaye nimeshiriki kwa Mkude kuweza kubaki Simba wakati anataka kwenda Yanga.
Kuna wakati ambao Mkude ule tunasikia mengi anakwenda pili, wewe ulikuwa sehemu ya watu ambao ulimshauri kubaki.
Ni mshauri.
Ilikuwaje moment?
It was like a moment nilikutana naye accidentally. Actually, it's not like, hey brother, where are you? No, yani accidentally tumekutana on the street, unajua ile tunaenda mazoezi, na yeye amekuja kuangalia mazoezi na mimi nimetoka zangu kazini, nimepita sehemu, unajua mpira ushakuwa damu, nikapita kidogo kiwanjani mitaa Sinza Star, nikakutana naye. Hi brother, how are you? Fine. Ah, brother, shikamoo, heshima yako bana, vipi wewe? Kwema, mbona nasikia sikia hivi nini bana? Ah, brother bana, najua tena. Kaanza kunifunguka, kafunguka kidogo, lakini for me nikamuuliza, unajua tayari umeshatengeneza himaya yako, unaenda kuanza kujaribu kutengeneza himaya, can you do it? Kuna mtu pale. That time nakumbuka alikuwa the guys come from Zimbabwe, Kamusoko ana rasta na dread.
Kamusoko.
He the man, yes, wanacheza kwenye hiyo position moja.
Scara Kamusoko.
Kamba, but the guy I saw, the guy is just already have an empire somewhere. It's hard. Unaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga direct kwenye 11. Huko unajua tayari you have something, eh?
Kapteni huko ushapata nafasi kubwa.
Wachezaji wengi wa Tanzania huwa wanaangalia recruitment fee,
Wanaangalia ile pesa usajili.
pesa ya usajili.
Kosa kubwa ile.
Hawajui the very big mistake. Ile pesa inakuwa ina vitu vingi sana, kwa sababu recruitment fee pesa kubwa inakuja. Let's say nowadays wanapewa milioni 100, wanapewa milioni 150. Si
Mara ya kwanza nimesikia darasa huru. Tumepata elimu hapa, dawa wanasema mashehe. Bwana, ukiacha yote uliyozungumza huku mwisho nimependa sana ukitoa elimu namna gani ya kwenda kuinvest, namna gani ya kwenda kutengeneza future yao, na ni muda gani wa calculate muda wao wa kucheza wakiwa kwenye ubora wa juu na kutengeneza akiba kabla hajafika kesho.
Yeah, sure.
Na ndio maana wewe ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwenye klabu kubwa ya nchi, kimataifa na shule ukaenda pia. Haya yote kina Ibrahim Ajibu, kina nani, vijana wadogo wakiachukua haya wakati wanacheza wakaandaa na kesho yao, hakika tutaanza kuona mafanikio makubwa. Haitafika muda mzazi amkataze mwanae kucheza mpira.
Kabisa.
Siku hizi wazazi wanaruhusu mwanae awe mwanamuziki kuliko kumwambia mpira huko, mpira huko. Lakini kama kina Samatta akionyesha mfano, bila shaka atakuwa na mambo makubwa. Huyu ni gwiji Galacha Boniface Pawasa. Kwangu mimi huyu ni miongoni mwa mabeki ambao nimeona kwa macho yangu ambao ni bora kuliko. Utamtaja Boniface Pawasa akicheza pacha na Stam Amri Saidi, lakini hapa mwisho mwisho nilimuona Kelvin Yondani akicheza na Haroub Cannavaro, miongoni mwa partnership bora kuziona zaidi ya kina Jiji Masatu. Sijaona Jiji Masatu bwana, lakini ni bora kwa chuma yangu. Hongera sana kaka, asante kwa mazungumzo, shukrani sana.
Asante kaka. Shukrani.